Katika video hii tunakwenda kujifunza kuhusu swala moja ambalo ni muhimu sana, swala la ubunifu. Faida za ubunifu katika afya yako, lakini pia faida za ubunifu katika wakati wako wa uzeeni. Kuna umuhimu mkubwa sana wa shughuli za ubunifu kwa sababu ubongo kadri mtu anavyokuwa anakuwa toka amezaliwa anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, unapitia katika mabadiliko tofauti tofauti, mabadiliko tofauti tofauti, ambayo katika haya mabadiliko au katika haya makuzi ni muhimu sana kuweza kuzingatia vitu ambavyo vinaingia kichwani na vitu ambavyo unavizuia visiweze kuingia katika akili yako. Na hivyo ubongo ni kitu ambacho ni very complex, kina mambo mengi sana ya kufanya na kina coordinate shughuli nyingi sana. Kwa hiyo kama ukiweza kupatia ubongo vitu vizuri, pia nao utakuletea vitu vizuri. Ni kama vile kompyuta, ukiweka kitu kizuri kitakuletea kitu kizuri. Usitegemee kuweka kitu kibaya alafu kikatoka kitu kizuri hata siku moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia mambo hayo. Na kulingana na tafiti ambazo zimefanyika, ni kwamba ubunifu hasa katika hali ya udogo na ujana unakuwa na manufaa makubwa sana katika umri wa uzeeni. Na iko hivi, vitu vya ubunifu ambavyo navizungumzia hapa ni vitu kama muziki, vitu kama uchoraji na vitu kama michezo. Ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana hasa katika context ya video yetu. Tunapokuwa tukizungumzia hivi vitu vitatu, ni vitu ambavyo vinahusisha sana ubongo wako kuweza kufanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusisha coordination ya ubongo. Hebu fikiria mtu ambaye anapiga piano kwa mfano, anapokuwa anapiga piano, anapiga piano, anapiga piano, lakini ni kwamba coordination ya mikono pamoja na akili pamoja na macho pamoja na uwezo wa kujua kwamba hapa natakiwa nipige key fulani, hapa natakiwa nipige noti fulani, vinausaidia ubongo kuweza kukua na kuwa imara na kuwa imara na kuwa imara kila siku. Au mtu ambaye anachora, au mtu ambaye anafanya michezo mbalimbali, mpira wa miguu na michezo mingine mingi ambayo inafahamika, ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kusaidia ubongo wako kuwa vizuri, kwa sababu imeonekana kwamba watu ambao wanajishughulisha na vitu kama hivi baadaye uzeeni wanakuwa na matatizo madogo sana ya kiakili ukilinganisha na wazee wengine ambao mtu ana miaka tu 60, ana miaka 70, lakini ni msahaulifu, ni msahaulifu hakuna, lakini pia hawezi kureason vizuri, ndo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hii ni kwa sababu labda wakati alipokuwa kijana au alipokuwa mtoto hakujihusisha kabisa na vitu kama hivyo. Na hivyo inaweza ikawa ni wito wangu kwa wazazi kwamba hakikisha kwamba mtoto wako unamsaidia sana kuweza kujihusisha na vitu kama hivi vya ubunifu, kwa sababu vitu vya ubunifu ndivyo ambavyo vitamsaidia yeye kuweza kukuza ubongo wake. Hata kama darasani anaonekana kuwa ni kilaza, jaribu kumtafutia kitu kimoja cha ubunifu. Aidha unaweza kumfundisha ajue kupiga labda kifaa cha muziki, au ajifunze muziki wenyewe, au msaidie aweze kujifunza kuchora. Epuka kabisa kumweka mwanao muda mrefu mbele ya kompyuta akicheza video games au akifanya michezo mingine ya simu na nini, vitu ambavyo vitamharibu ubongo wake badala ya kumjenga. Kwa hiyo msaidie aweze kwenda karibu zaidi na vitu ambavyo vitamjenga kiakili katika umri wake huo wa utoto, lakini zaidi kuweza kumjengea afya njema pale anapokuja kuwa mzee. Hata wewe pia hujachelewa, unaweza ukaanza leo na ukafanya vizuri.
I am thine, O Lord, have to yield your voice to the place where thou hast died. Draw me nearer, bless thee, Lord, to the precious breeding side.
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya NatureCare Kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.